Karibu tena, tuingie viwanjani. Hatimaye nahodha wa Gor Mahia Kenneth Muguna amejitokeza hadharani akithibitisha azma yake ya kuihama timu hiyo kabla ya msimu ujao kuanza. Muguna anayetafutwa kama dhahabu na vilabu kadhaa kutoka nje ya nchi amewasilisha rasmi ombi lake la kuondoka iwapo mahitaji yake hayataafikiwa na uongozi wa Gor.
Baada ya miezi kadhaa ya uvumi uliosambaa hapa na pale, hatimaye nahodha wa Gor Mahia Kenneth Muguna amethibitisha kwamba hataongeza mkataba wake na mabingwa hao watetezi iwapo hawatampa mkataba ulioshiba. Sasa ni rasmi, kiungo huyo wakati mwenye umri wa miaka 24 ameithibitishia KTN News ya kwamba ashapeana barua rasmi ya ombi la kuiaga Gor Mahia kabla msimu ujao kuanza.
Huenda nikahamia klabu ya Gor Mahia, bali si kwa sababu ya pesa, ila ni sababu ya mazungumzo yangu na klabu kwa mkataba wangu ambao ninao na klabu, na huenda mambo yatakuwa vizuri, then nitaendelea kuchezea Gor Mahia hadi mwaka ujao, na iwapo hatutakubaliana katika hayo mazungumzo, then nitachezea klabu nyingine mwaka ujao.
Mwaka wa 2015 Muguna alijiunga na klabu ya Palos FC akainyanyua hatua ya 16 bora kwenye kombe la ngao ya GoTV pamoja na kumaliza nafasi ya pili katika ligi ya daraja la kwanza. Ikawa mwanzo wa safari yake. Alisajiliwa na Western Stima mwaka 2016 na hapo alidhihirisha kwamba yeye habahatishi, kwani msimu huo aliteuliwa kuwa mchezaji bora wa kiungo katika ligi kuu nchini ya KPL.
Ilikuwa ni wakati muhimu sana kwangu kama mchezaji, na nilikuwa na furaha sana kwa vile ilikuwa mwaka wangu wa kwanza katika ligi kuu nchini.
Alinyakuliwa ghafla na FK Tibania nchini Albania kabla ya Gor Mahia kumsajili na kumpa wadhifa wa unahodha. Ametumikia Gor kwa hali na mali, ikiwemo kushinda ligi kuu ya KPL mara mbili mtawalia. Licha ya mafanikio hayo ndani ya uwanja, nje mambo yalikuwa magumu.
Unaona washabiki wengi siku hizi hawakuji uwanjani kwa sababu wachezaji wenyewe wanakuja kuwaona, wengine hawajapokea mshahara, wengine wanakaa miezi mingi bila kupokea mshahara. So ni jambo kubwa sana na ni kitu ambayo inachangia ligi yetu hata quality ya ligi yetu kurudi chini.
Muguna sio mchezaji pekee aliyemwaga mtama hadharani huko Gor Mahia. Naibu nahodha wake Joash Onyango maarufu Kuta wa Berlin pia naye yuko njiani kuitoroka Gor, ila ametuficha kuelezea anapoguria.
Mtandao, oh, mara Simba wanakuinda mchezaji wa Gor Mahia. Lakini mimi kusema ukweli, mimi pia contract yangu kandarasi inaisha mwezi wa 12, so pia naweza taka challenge nyingine, na pia Gor wenyewe wajeniongelesha kama pia naweza endeleza ama niongeze mkataba nao. So mi timu yoyote ikikuja kwa saizi naweza agree kwenda huko.
Kuingia na kutoka ndio taratibu kwenye suala la uhamisho wa wachezaji, na kama mfano wa Kenneth Muguna na Joash Onyango, ni bayana kuwa wenzao pia watafuata mkondo huo, ili mradi kutua pale mahitaji yao yatakapotimizwa, kwani mkono mtupu haurambwi. Ahmed Bahajj, KTN Michezo.